Siku ya gawio ni siku ya wananchi, ni siku ya kuonesha kuwa mali za umma zikisimamiwa vizuri zinaweza kupunguza mzigo kwa serikali na kuongeza uwezo wetu wa kugharamia shughuli za maendeleo. Kama nilivyotangulia kusema, tutajipongeza tunapofanya vizuri. Kama leo tumefanya vizuri, tujipongeze. Vile vile tutajirekebisha na kuimarisha au kuboresha pale penye mapungufu. Kwa tukitoka hapa, wale ambao hawakutajwa leo bado tunasuasua, twende tukarekebishe kwenye mapungufu na tuimarishe taasisi zetu. Lakini niseme pia kwamba hatutasita kuchukua hatua pale tutakapobaini uzembe na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Hatutasita. Na ndio maana nasisitiza sana tathmini. Msajili wa hazina, narudia tena leo, hiyo nafasi yako huwi popular. You are always unpopular. Mchechu, Mchechu, Nehemia, Nehemia, kafanya, kasema, kazuia, karudisha. Ndo kazi yako. Uwe tu na moyo mkuu ndugu yangu, au sijui mwanangu, uwe na moyo mkuu tu, lakini hiyo ndo kazi yako. Sasa ana kazi ya waziri wa fedha, na huyu naye sio popular, kwa sababu ukizunguka huko mtu kafanya uzembe wake, fedha hazijaletwa, waziri wa fedha kazuia. Hakuna sifa kwenye kazi hizo. Kwa hiyo nyinyi fumbeni macho, twende mbele, simamieni sheria kwenye nini, penye marekebisho fanyeni marekebisho, twende mbele. Tulipoanza sipo tulipo leo. Mchechu, hongera sana. Tulianza kwa ugumu sana, lakini leo wote tunazungumza lugha moja, wote.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.